Has raised concerns over the number of active and compliant cooperatives and SACCOs, majority of which the institutions are said to have stayed for over 10 years without calling for an AGM and have not shared their audited accounts. Here is Hezron Kimari with that report from Voi.
Well, majority of cooperatives and SACCO in Taita Taveta County are faced by poor management and corruption, something which has been alleged or contributed their lack of growth and also benefit to the members. And I'll be having time to hear sentiments from the corporate officer in Taita Taveta County and also county government officers.
Vyama vyetu vya Taita Taveta viko na shida ya comply. Sasa hii tunaongea kuhusu AGM, deadline imepita ni 30th of April. Kuna vingine bado havijafanya AGM vika present audit. Tunashindwa shida iko wapi? Lakini nimeongea na wenzangu, karibuni tutaanza kuissue barua kwa viongozi wale ambao hawajafanya AGM wa show cause why.
Mtu amejaza loan form, mtu ambapo anapiga simu si credit manager, hata ni mtu ambapo wa board member maybe anapiga simu anakuambia kwamba pitisha hiyo form. Mnanielewa? Hiyo ni kitu ambapo inafanya kwamba katika chama chenu ama katika sako yenu inakuwa kwamba ni ngumu kufanya nini, kuendelea, kwa sababu saa ingine unapata mtu anaingilia majukumu ambapo si yake, anajitwika majukumu hayo.
Tuko na vyama 282, lakini zile ambazo ziko active ni less than 200. Sasa hizi zingine zote inaonekana ni zile za kuyumba yumba, na zinayumbishwa yumbishwa na nini? Sio pesa, hapana, ni uongozi, uongozi mbaya.
A peaceful environment is essential for businesses to thrive, investments to grow, and communities to prosper. The cooperative movement must continue to remain firmly committed to the global development agenda. The United Nations Sustainable Development Goals call for the eradication of poverty, the promotion of decent work, gender equality, food security, and climate action. Cooperatives contribute directly to these objectives through financial inclusion, job creation, agricultural transformation, and community development.
Tutakuwa na kitu tunaita revolving fund. The moment tumemaliza mambo ya regulation, tukawa sensitize juu ya hiyo act, tutabuni hiyo mfuko ili kuweza kuimarisha hizi cooperative zetu ambazo ziko chini, tuweze kuzipa misingi ya kutosha, zisimame, zikaweze kusaidia mwananchi.
This one is a Sharia compliant SACCO. And Sharia compliant SACCO, they actually wanaangalia katika kufata taratibu za sheria za Kiislamu. Katika sheria za Kiislamu, we are supposed to take loans without interest. Hakuna riba. Ukichukua 1 million utaregesha 1 million.
Well, as I've heard from the corporate officer and also county government officer and also members of the different cooperative here in Taita Taveta County, is that there is need for them to unite and speak together towards solving some of the challenges facing cooperative in Taita Taveta. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.